Mbunge wa Kawe ama unaweza kusema Askofu Gwajima, Bishop Gwajima ni kama unaweza kusema anajibu mapigo. Kama utakumbuka sakata lake limeendelea kuleta gumzo hapa nchini. Kama utakumbuka baada ya kuongea na waandishi wa habari kuna baadhi ya watu walijitokeza na kumjibu kwa sababu Gwajima aligusa mambo nyeti sana. Alizungumzia masuala ya utekaji hapa nchini, lakini pia aligusia vyombo vya usalama. Sasa kuna baadhi ya watu wakawa wanamjibu. Sasa siku za hivi karibuni pia tumeona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amekuja na msemo unaitwa Gwajimanization. Alizungumza siku ya juzi bungeni. Ngoja nikuwekee hapa sauti umsikilize.
Anayefaa aambiwe anafaa, asiyefaa tuseme huyu ana kasoro moja mbili tatu, hatufai kwa huko mbele tunakokwenda. Tukitoa mwanya, ndugu zangu, tukipitisha wanaotafuta tu na mie ni wemo, ndio tunapata wale wanaokwenda huko, chama kinakuwa Gwajimanized. Kwa hiyo kwa vyovyote vile tusigwajimanize chama chetu, magwajima tuyaache nje.
Sasa baada ya maneno ya rais hayo ambayo aliyazungumza katika mkutano mkuu wa CCM Dodoma, Askofu Gwajima kupitia ukurasa wa Instagram ameshare picha hiyo hapo ambayo inaonekana akiwa anaongea kwa uchungu, ameshika mic alafu amesindikiza na wimbo wa Lameck Ditto unaitwa Nchi Yangu. Alafu pale hashtag ni Tanzania Kwanza, title ni Gwajimanization. Ameandika ni ujasiri usioteteleka kwa kusema ukweli, haijalishi ukweli huo ni mchungu au hauwapendezi walioko madarakani. Ni dhamira thabiti ya kutetea maslahi ya taifa kuliko maslahi binafsi, na ni kuinua sauti kwa uthubutu mkubwa bila kuyumba, kiasi cha kuisababisha ivume ndani ya himaya za mamlaka na kutikisa misingi ya ufisadi na dhulma. Hivyo ndivyo ambavyo ameandika, afu hashtag pale chini Gwajimanization. Sasa kimsingi huu ni msemo wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Comment ni nyingi sana. Moja kati ya wadau ameandika, Mungu akulinde, wewe umetumika tu kama spika, ila yale unayoongea ni sauti ya Mungu. Mtu mwingine ameandika, huyu ndo baba yangu sasa ninayemtambua. Mtu mwingine ameandika yes daddy. Mtu mwingine ameandika jambo moja ninaliamini na tena nalijua ni kuwa mzee anajua anachokifanya, hakukurupuka, anajua consequence na amejithamini na yupo tayari kuikabili. Mtu mwingine ameandika tuelekee kanisani sasa. Mtu mwingine ameandika sema mpaka wahisi kuwa wewe ni Lissu. Mtu mwingine ameandika Gwajimanization. Mtu mwingine ameandika Gwajiboy ni mmoja tu, ukuje Chadema tunakupa cheo chochote kama wao watakukata jina katika uchaguzi. Mtu mwingine ameandika God is with you, Tanzania is with you, then Africa is in you, may I bless you. Mtu mwingine ameandika ukishakuwa kiongozi wa dini simama penye ukweli, sio wale wanafiki wengi. Hongera Askofu Gwajima. Mtu mwingine ameandika good daddy. Mtu mwingine ameandika Mungu mpe ulinzi wa kimbingu, njia zao ziwe giza na utetezi, hakika ni ujumbe wa Mungu. Mtu mwingine ameandika umejibu kwa busara sana Gwajiboy, huu ndio mfano wa watumishi wa Mungu penye kutetea haki na ukweli usemwe na sio kuangalia maslahi binafsi. Hizo ndizo baadhi ya comment kufuatia ujumbe wa Gwajima ambao ameuandika hapo kupitia Instagram. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, tumechangamka.